First of all, when you are playing a group stage and you are facing the first game, it's even a more important game because it's going to decide what direction we are going to take, if we are fighting for the first positions, for the qualification, or we have to give up earlier. So I think it's also important because we start playing at home, so that's an advantage. But I think tomorrow we are going to face, so far, the most difficult game in the season. I think ASEC Mimosas is a great team. You can see the good players they have, how they can develop with great performance, different systems, different style of play. They manage all types of attacks, positional attacks, counter attacks, direct play. They can defend high pressure, they can defend in the middle block, in low blocks, with accuracy. They are good in the set pieces. So for me, they are a very complete team. They have, as I said, such good players who can make the difference and within a second in any action of the game. So for tomorrow, we need to play the perfect game, and we need to try to take advantage of the good preparation of the last 4 days, of playing at home, of being with our people. We need them to be the player number 12, and from there, our desire is to start the competition with 3 points.
Tupo tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho. Ni mchezo muhimu kwetu, ni mchezo wa kwanza katika kundi letu. Isitoshe tunacheza nyumbani. Matarajio yetu kesho tuweze kufanya vizuri, tuweze kupata pointi 3. Itakuwa nafasi yetu kwa upande wetu ni nzuri ya kuweza kuvuka katika hatua ya makundi. Morali ya wachezaji wote iko vizuri. Tushamaliza mazoezi yetu ya mwisho leo tukiwa katika morali nzuri. Tunaamini kesho tutaenda kupambana ili tuweze kufanya vizuri. Kikubwa tunaomba mashabiki wetu waweze kujitokeza hapo kesho, kwa atakayepata nafasi kuja kutusapoti sisi wachezaji wao, kuweza kuisapoti timu yao. Tuna imani kubwa kesho tutaenda kupambana ili tuweze kupata pointi 3 na tuweze kuwapa furaha mashabiki wetu.